Mtazamaji wa Tanza Live TV, tumemtafuta Juma Lokole na tunajua vitu vingi sana vinavyotrend saa hizi mitandaoni. Sasa tuko naye hapa, tutapiga naye mastori kibao. Enjoy na sisi, tazama hadi mwisho.
This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi Juma?
Safi.
Mishe zinaenda
Alhamdulillah, alhamdulillah.
au sio? Majira ya kama mchana hivi, Juma Lokole mara nyingi anapenda kuwa ametulia maeneo gani hivi, upepo fulani hivi nini?
Mara nyingi kama hivi inakuwa ni wiki ya kazini, na nikitoka kazini huwa nakuja kwa producer wetu wa ICU hapa nyumbani kwake, niangalie kipindi kinaendaje ambacho tumefanya cha wiki hii, then tubadilishane mawazo mawili matatu, tunatafuta pesa. Si unajua tena mji bila pesa si kitu. Tunapiga pesa nyingine.
Kwa kuhakikisha kwamba michongo inaendelea, mishe zinaenda fresh.
Niko busy na kutafuta pesa kuliko maelezo. Yaani nikikaa kichwa changu kinawaza pesa tu, kinawaza maendeleo. Kwa wanaonifahamu wanajua Juma ni mtu aina gani. Kwa wasionifahamu ndio wataona Juma chizi, Juma linajichetua, Juma mbea kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi akili yangu ina focus sababu naiogopa sana kesho yangu.
Okay, baada ya kama miaka 5 hivi Juma Lokole unategemea kuwa kwenye level zipi, labda ambaye labda kama unaweza ukashare na watu, kwa sababu of course ni kweli kuna wengine hawapendi kushare vitu vyao, lakini wewe unaweza kama ukipenda unaweza ukashare.
Inshallah Mwenyezi Mungu panapo majaliwa akinifikisha hiyo miaka 5 uliosema mbeleni, nataka niwe tajiri mmoja mkubwa sana. Nataka niwe na pesa nyingi sana. Nataka niwe niseme mbea wa kwanza mwenye maendeleo ambayo yanaonekana, sio maendeleo ya mdomo. Akisema maendeleo ya mdomo, kila mtu anaweza kujielezea mimi na bilioni kadhaa benki wakati hana. Kwa hiyo mimi nataka nifanye vitu ambavyo vinaonekana na wote muwe mashuhuda, Mwenyezi Mungu pia awaweke.
Hivi kulikuwa kuna mahusiano kweli ilitokea? Kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kabisa na Paula, unajua kindakindaki kwa ndani, kwa sababu unazungumza naye tofauti na watu wengine watazamaji ambao probably hawezi kuwa karibu na Paula. Hivi kulikuwa na mahusiano kweli kati ya Paula pamoja na huyu ex wa mama yake?
Hapana, sio kweli. Paula ana akili mbovu namna hiyo. Sema ex ndio ana akili mbovu, alimtumia utupu wake, akataka yani akawa anamlagai mara kwa amwekee dola, mara amwekee nini, na Paula alikuwa si, unajua Paula kwa sababu Paula anampenda sana Rayvanny. Labda niseme hiyo nao pia ilichangia kwa asilimia kubwa sana, sababu kila anachokifanya alikuwa anamshirikisha Rayvanny, na ndio maana hata huyo ex wa mamake alituchukua sisi kutupeleka polisi, alijua sisi tunajua kila kitu. Anajua sisi tunajua kila kitu. Kwa hiyo Paula hajafanya, wanaongea tu kutafuta like na comment, lakini hawana wambea wengi wasichokijua.
Okay, wewe unadhani Manara alikwama wapi kwenye mahusiano yake mpaka amechukuliwa mtoto yule? Mtoto mzuri.
Sio kuchukuliwa, kila likuepukalo lina heri na wewe. Manara, Mwenyezi Mungu kataka kumuonyesha yule mwanamke ni mwanamke wa sampuli gani. Ni mwanamke ambaye bado macho yake yapo utosini, bado anautaka umaarufu. Mwanamke kila akikaa anataja jina la bosi wa mume wake kila dakika tano, kila dakika tano. Ina maana si mwanamke bora kwako. Mwanamke ambaye ana stara zake humkuti kwenye majopo ya marafiki wa mume wake. Humkuti mara nyingi huwa anakaa ndani, anamsikiza mume wake kile anachomwambia. Kwa hiyo nyumba kuibomoa na ibomoa mwenyewe. Manara hana kosa lolote. Kwa hiyo ameenda kwake na imani tu fimbo ya dunia itamchapa na atamkumbuka Haji Manara.
Yale aliyosema Manara.
Niko hapa. Fimbo itamchapa tu, dunia si ndio hiyo, si ndio kaja juzi na magari ya makabichi. Kwa hiyo hata Krismasi 6 hana Dar es Salaam. Kwa hiyo mwache kwanza malize Krismasi hata 3, Idi Fitri hizi zimvuzue zuzue. Ogopa sana mtu anayekuja Dar es Salaam hajavuka ile daraja la Manzese, sio mjanja. Ukija Dar es Salaam hakikisha kwanza unaenda Manzese pale unalivuka daraja huku kushoto na kulia. Alafu toka hapo unaenda feri kwanza kagombane na wale wauza samaki, alafu ndio utajiita mtoto wa mjini. Kwa hiyo yule hajafanya hivyo, Dar es Salaam itampiga sana fimbo.
Unazungumza kile ambacho amesema Manara kwamba atarudi kule.
Kurudi anaweza sirudi kwa sababu Dar es Salaam kuna taa nyingi, na sasa hivi kashapata kijina kidogo, kwa hiyo washefa watamfuata sana DM, watamapproach sana. Kwa hiyo ajiangalie, maradhi ni mengi, ujanja sasa hivi kilio cha baadaye, asiwape shida wazazi wake, maana hatujuani, tunaonana tu usoni, hatujuani afya zetu. Kwa hiyo asiende resi sana, dunia itamfunza. Bado binti mdogo, ajitafute katika biashara. Tunataka tumuone umeachwa na Haji Manara, pambana sasa tukuone. Rushaina ana magorofa, sijui ana nini, ana nini, ana nini, ana business zake hivyo. Mimi nataka nimuone huyo ninayemtaka mimi.
Okay.
Paula karibia anaondoka, anaenda kusomea wanaitwa nini hawa wahudumu wa ndege, hair hostess, sijui hair hostel. Hawa ndege ndege hawa wahudumu wa ndege wale. Hawa ndo anaenda kusomea huko. Ataondoka nchini Paula mwezi wa 5. Yes, duka pale anamwachia mama yake na ndugu zake wengine. Kwa sasa hivi ana focus sana kuangalia vitu Google nini nini nini. Ana rafiki yake naye anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ndo amemconnect kwenye iko chuo ambao chini ya uongozi wa babake huyo mpya Msenegal anamsimamia. Kwa hiyo Paula soon anaenda chuo kusoma.
Sasa ile chuo kile cha mwanzo vipi kilishajeshaje? Maana watu
Kozi yake ilikuwa imeisha. Kozi yake ilikuwa imeisha. Paula unajua anasoma vitu vingi tu. Alikuwa ameenda kujaribu kusomea udaktari. Udaktari lakini kwa upande wa wanawake, kuwatibu wanawake wenzie. Amefanikiwa kwa hilo, ana vyeti vyake. Msimuone mtu kakakaa tu mara kaingia, unaona katoka kule chuo kaingia kwenye biashara. Niambie leo hii wewe kuna wasanii gani wakubwa unaowajua wewe? Vizazi na vizazi wanachezea tu hela, wapo hapo tu. Hata akaunti yao hata milioni 50 hawana. Paula kawazidi vingi, kwa hiyo tumpongeze. Kusoma anasoma, anapenda kusoma, anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, anajua Kiportugal, kwa hiyo anaenda kuongezea kozi yake.
walisema shule ameshindwa kule, mambo magumu akaona.
Wamesema watu walikuja kina Mange Kimambi waligugo mpaka kugugo shule na nini, walikuja waliaibika. Wakakuta kweli chuo kipo, alafu chuo kipo ni analipa pesa nyingi, alikuwa analipa pesa nyingi. Kwa hiyo tuache kusikia mitandaoni mpaka tuwasikie wenyewe, ama watu wa karibu kama sisi ambao tunajua details zao za ndani kabisa. Tusisikie tu mitandaoni fulani nikasema akasema tunafurahishana. No. Anasoma. Ndio.
Na turudi upande wa pili, au sio? Umesema Paula anaenda kusoma saa upande kule kwa anaenda kusoma Dubai umesema, ndio?
Babake, kwa babake. Sema kwa babake, unaogopa nini mwandishi? Paula alishai kulala getini kwa Rayvanny pale Next Level. Anamsubiri Rayvanny walivyogombana. Umeelewa vizuri, kwa ni mapenzi. Anampenda. Mimi ninachompenda Rayvanny Mnyakyusa kakamatika. Kwa mtoto wa P-Funk kakamatika.
Haelewi.
Elewi asiki. Yaani kama Zuzu yupo yupo tu. Yaani sio unajua mtoto wewe unamuonaje Paula?
Niko vizuri.
Basi ishia hapo hapo utakuja kumtamani bure mwandishi.
Okay, turudi upande wa pili, au sio? Mjomba wetu siku hizi yuko na nani bwana?
Nani?
Huyu wa Kajala.
Simjui. Ndo nani?
Konde Boy.
Ndo nani?
Harmonize huyu.
Nani?
Harmonize umjui?
Anashughulika nini?
Harmonize huyu msanii wa Bongo Flava huyu Harmonize anaitwa Harmonize. Msanii mkubwa sana.
Tanzania kuna wasanii wengi. Anajihusisha nini?
Anaimba Bongo Flava.
Hii
Anaitwa Harmonize.
mimi namjua Dulla Makabila.